Raia kutii na kuheshimu mamlaka ni msingi mkubwa sana, na popote pale raia anapopinga mamlaka na asiheshimu mamlaka, hapo ule moto wa uvunjaji wa amani kauchokoza. Maandamano yoyote mtakayoandamana yakikosa baraka za viongozi, dini haiwezi kuyakubali. Wakati barabara imejaa maandamano yameshtadi, gari ya hospitali haiendi, hilo lijue hilo. Muuza mchicha hauzi na muuza matembele na muuza maandazi, ambaye naye pia ni haki yake vile vile. Kwa hiyo wewe, haki yako wewe ya kuandamana, umeondosha wajibu wako wa kumpa amani muuza pilipili na muuza mbigili. Na wako watu wamefilisika kwa kutoa pesa kwenye siasa, lakini dini yao hawajaifanyia hata 10% ya mali zao. Sasa basi, siasa ili isiwe chanzo cha uvurugaji wa amani, iwe safi. Basi safi ni ipi? Ni ile siasa itakayoendeshwa kwa mujibu wa makubaliano. Yale makubaliano yaheshimiwe, kwamba bwana wewe, ili ushike madaraka fuata njia hizi na njia hizi, ukienda hivi haikubaliki. Na wewe nawe, ili ubakie madarakani fuata njia hizi na njia hizi, ukienda kinyume haikubaliki. Kwa hiyo siasa safi ni watu kufuata yale mliyokubaliana. Na wanasiasa kama hatutawatahadhari, wanasiasa ndio wanaoongoza duniani kuleta visababishi vya uvunjifu wa amani. Ili wewe ufanye jambo lolote lile, alafu hilo jambo mamlaka hailitaki, dini inalitia kwenye mizani. Likiwa jambo hilo ni wajibu kidini, likiwa jambo hilo ni wajibu kidini, maana yake mamlaka inakataza jambo la wajibu kidini. La ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hapana kumtii kiumbe yoyote katika kumwasi muumba. Hapo sisi watu wa imani tutaambia hapana, andamaneni, kwa sababu hili jambo kaliamuru Allah, na Allah akishaamuru, mwanadamu akiamuru mbadala, unashika la Allah. Huo ndio Uislamu unavyosema. Sasa unaliweka mezani hilo jambo. Je, ni kweli kama mimi sikuandamana leo napata dhambi? Kama unapata dhambi, ndio atakiwa ambie bwana mtawala, mimi na maandamano kesho kutwa. Tena basi, mtawala unapopinga mamlaka yake lazima uyapinge huku na mheshimu. Ndio moja katika sheria ya Kiislamu ilivyo. Yaani mtawala sikasema kitu fulani ambacho hicho kwako wewe kidini ni haramu, watakiwa hicho kitu usikifanye, lakini umuheshimu na bado umwambie niko chini ya utawala wako. Hiyo ndio dini. Lakini la haramu hufanyi, lile ambalo kaamrisha, lile la halali ambalo ni wajibu ufanye huachi, ingawa yeye kakataza. Lakini dini, ukikosa dini umeumia, hairuhusiwi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du, amani ni wajibu na ni haki ya kila mmoja wetu. Mada yetu ya leo, amani ni wajibu na ni haki ya kila mmoja wetu. Amani, wewe una wajibu wa kumpa mwenzako, na yeye unamdai haki yako akupe wewe amani. Kwa wewe unawajibika kumpa mwenzako amani, na yeye anawajibika kukupa wewe amani. Yale ambayo wewe ni wajibu ufanye, unatakiwa kufanya, yale ambayo wewe unatakiwa kufanya, huo ndio wajibu. Yale ambayo wewe yatakiwa upewe, hizo ndio haki. Kwa haki wewe unadai, nipe haki yangu. Wajibu wewe unadaiwa, toa haki ya watu. Sasa amani Ni wajibu wewe Muislamu, wewe mwanadamu kumpa mwenzako, lakini na wewe pia amani ni haki yako, lazima na wewe upewe amani. Amani ni uhuru wa mwanadamu anaokuwa nao, ambao anayafanya mambo yake bila kuondoshewa amani, akaletewa kinachoitwa hofu. Hofu. Amani ni mwanadamu kuwa huru kuyafanya mambo yake kwa uhuru wake, kwa kutaka kwake, bila kuwepo kinachoitwa hofu. Na hofu ni kitu hatari sana kwa mwanadamu. Hofu inaweza kuwa hatari kuliko chochote, kwa sababu hofu inakwenda kugusa kwenye akili, ubongo unavurugika, mishipa mara moja inaendesha damu hovyo, moyo unakwenda mabio kwa sababu ya hofu. Ndio maana Mwenyezi Mungu mwenyewe alipoahidi kwamba atatujaribu katika moja ya mitihani, kaanza kutaja hofu, wala nabluwannakum bishaiin minal khawfi. Sasa mwenyewe ni bingwa hodari, anajua mifumo ya kuzungumza, lakini kaanza kuitaja hofu. Inaonekana hofu ni tatizo sana, na hata wale ambao walipewa amani mwisho wa amanahum min khawf alladhi at'amahum min ju'in, kawalisha wao wakaondokana na tatizo la njaa, lakini pia akawapa amani, wakawa sasa hawana hofu. Hofu ni tatizo kubwa sana. Anaweza mtu kulala kisha akaletewa habari za uongo za hofu, akapata presha na akafa. Anaweza mtu kulala akakisikia kitu nje wala hakina madhara yoyote, ni gari tu, ule mpira umepasuka, kwa sababu ni gari kubwa, kwa ule mlio wake yeye kule chumbani akafa. Sasa unashangaa kaguswa na nini huyu? Hajaguswa na chochote, ni hofu. Hofu ni hatari sana. Sasa amani, tunaposema ni wajibu wewe kumpa mwenzako amani, maana yake kama hukumpa amani unapata dhambi. Amani ni haki yako na wewe udai na upewe amani, hiyo ni haki yako. Sio tu wewe utoe amani, wewe unatoa amani, lakini na wewe pia unatakiwa upewe amani. Na hapo ndio jamii inaishi kwa amani. Jamii ili iishi kwa amani, lazima kila raia ajione ana wajibu wa kuwapa wenzake amani, lakini na mwingine pia ajione ana wajibu ili huu naye achukue haki yake ya amani kwa mwenzake. Amani katika Uislamu imeangaliwa kwenye maeneo matano. Kwanza imeangaliwa amani ya roho ya mtu. Lazima umpe mwenzako amani, usipange mpango wowote wa kumuua na yeye asipange mpango wowote wa kukuua wewe, kwa sababu roho yako ndiyo hiyo hiyo, hakuna kitu kingine. Ikitoka huna roho ya pili. Na ndio maana yule ambaye atakayetoa roho yako wakati wa kujitetea, inaweza ikafikia na yeye watakaotoa ya kwake, ikatokezea umeitoa ya kwake kwa sababu tu ya wewe kutaka kujitetea, lakini hukuwa na nia yoyote ya kutoa ya kwake, ilo ulikuwa na nia ya kuzuia ya kwako isitolewe. Sasa amani katika Uislamu ikaangaliwa kwanza kabisa roho. Umpe mwenzako amani ya roho, usipange mpango wowote wa kumuua, ima kwa silaha au kwa sayansi au lugha nyingine kwa uchawi. Unaweza ukapanga kumuua mwenzako ima kwa silaha au kwa uchawi au kwa namna yoyote ile. Mpe mwenzako amani ya roho na yeye akupe wewe amani ya roho. Alafu amani ya viungo, hii ni amani ya pili, amani ya viungo. Usipange mpango wowote wa kumkata mwenzako kiungo, kumjeruhi kiungo chochote, usipange mpango huo. Wewe usipange mpango wa kumjeruhi yeye wala kumdhuru yeye, na yeye asipange mpango wa kudhuru wewe. Kwa wewe una wajibu wa kumlindia mwenzako jicho lake, una wajibu wa kumlindia mwenzako mkono wake, mguu wake, na yeye ana wajibu wa kulinda Jicho lako wewe na mkono wako wewe. Jamii hapo itaishi kwa amani. Amani imeangaliwa katika Uislamu kwenye familia. Familia, roho yako ikishakuwa na amani, viungo vyako vikishakuwa na amani, familia yako ipewe amani. Kama mtu hawapi familia wanao, anataka kuwadhuru, unaweza ukafa katika shingo yake. Kama mtu anataka kumuua mke wako, anataka kumchukua mke wako, inawezekana kabisa ukajikuta umeua na mwisho ikaitwa kaua bila kukusudia. Kumbe amani haiwezi kukamilika mpaka iwe pia amani ya familia, kwa sababu mtu akiipenda familia yake hakubali familia yake idhuriwe. Kwa Uislamu unaiangalia amani pia kwenye familia, roho, viungo, familia. Amani inaingia sehemu ya tatu kwenye heshima. Heshima, heshima yako. Mwanadamu kaumbwa na kile kiburi cha utukufu. Kiburi cha utukufu kilindwe, kwa sababu ni ile heshima yake aliyopewa na Mungu. Ukitaka kumdhalilisha unavunja amani. Ndio maana kuna watu wanaopigana barabarani, akiulizwa asema kantukana. Kwani akikutukana kabandua nini katika mwili wako? Maana mwili wako umekamilika, una mikono, una miguu, una nywele. Hapo alipokutukana huyo, hilo tusi hata liwe kubwa namna gani, kabandua nini? Ndio umeumia wapi? Hebu onyesha kwenye mikono yako umeumia sehemu gani baada ya kutukana. Hajaumia popote isipokuwa yule kule kugusa heshima yake, amegusa kitu kikubwa sana. Na ndio maana kuna hadithi sasa Mtume anasema sallama, yoyote mwenye kuuawa kwa sababu anaitetea heshima yake atakufa hali ya kuwa kapata mathawabu mengi. Hiyo ndio shahidi maana yake, sio shahidi ile asooshwa. Kapata majithawabu mengi, atetea heshima yake. Heshima yake imevunjwa. Ila katika Uislamu kuna utaratibu wa kutetea hiyo heshima. Upo utaratibu. Uislamu unakataza kuchukua sheria mkononi. Kwa hiyo roho yako, viungo vyako, heshima yako, familia yako. Amani inaangaliwa kwenye sehemu ya mwisho, kwenye mali. Mali, ili amani ikamilike, lazima mali yako iangaliwe, ipewe amani. Ikiwa mahala unaishi vizuri mno, hakuna kuuliwa wewe, hakuna kukatwa kiungo, hakuna kutukanwa, hakuna kuchezewa familia, lakini mali yako haina amani, unaweza ukahama hapo. Kwamba pale pana biashara lakini hatari. Wale kuna biashara lakini kila usiku bwana kuja watu wanavunja duka lako, wanaondoka na hiyo mali na huna uwezo wa kuichukua, mtu anahama. Kwa nini? Hakuna amani ya mali yake. Kwa Uislamu unaiangalia amani kwenye roho, kwenye viungo, kwenye familia, kwenye heshima, kwenye mali. Kwa tukisema tupeane amani, kumpa mwenzako amani ni wajibu, na yeye kukupa wewe ni wajibu wake. Kwa hiyo unatembea na vitu viwili, unatembea na haki, unatembea na wajibu. Yaani wewe ni wajibu utoe na ni haki yako upewe. Kwa kama hupewi amani, una haki ya kudai. Na wewe ukivunja amani unakosea, kwa sababu unauondosha wajibu wako uliopewa, tena ni wajibu wa kisheria. Amani ni mchakato. Mahala pakiwa na amani, kuna mchakato uliopita, kuna viwango vya uandaaji mpaka pakawa na amani. Kwa tukiambiana kwamba amani ni wajibu wa kila mmoja wetu, amani ni haki ya kila mmoja wetu, ni kwamba unatakiwa huo mchakato ufuate ili amani iwepo. Kama mahala hapana amani, kuna mchakato uliovunjwa. Ukivunjwa huo mchakato, panakuwa hapana amani, na pakiwa hapana amani, yuko aliyevunja amani, na aliyevunja amani kidini anapata dhambi, kwa sababu atabeba matokeo ya kuvunjika kwa amani. Sababu amani ikishavunjika yako matokeo, yale matokeo ni hatari sana. Na ndio maana hata ishara ya uvunjaji wa amani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza, asema si miongoni mwetu yule atakayembebea ndugu yake silaha, si miongoni mwetu Yule atakayembebea ndugu yake silaha, yani ubeba silaha ya aina yoyote, ondoka mdhuru mwenzako. Mtume asema yule laisa minna, anta lasta minna. Akasema tena, yoyote mwenye kumuishiria ndugu yake kwa kitu kikali, maana yake kwa silaha aina yoyote, man ashara ila akhihi bihadidatin, mwenye kumuishiria ndugu yake kwa kitu kikali au kitu kinachodhuru chochote kile, kamuelekezea hivi, iwe bunduki, iwe kisu, iwe mshale, iwe fimbo, chochote ambacho anakusudia kumdhuru, kule kumuelekezea tu, hata kama anamtania, lam tazalil malaikatu tal'anuhu hatta yada, malaika hawataacha kumlani mpaka aache hiyo alifanya hiyo. Wala si kwamba atakamdhuru, anamwishiria tu kujionyesha kama vile anamtania, nilikuwa nakutania tu, nilikuwa nikifyatua ndio inalia. Yani kawaida hii mpaka nifyatue ndio inalia, nilikuwa nakutania tu. Analaaniwa yule mpaka aache kufanya vile. Tena analaaniwa na malaika ndio anamlani. Angalia kijiashiria kiduchu, Mtume akakikataza sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Unamuondoshea amani yake ya roho au amani ya viungo vyake. Mtume sallama akamsifu Muislamu mzuri kama ni yule ambaye wenzake wanasalimika, wanapata amani. Muislamu mzuri ni yule ambaye Waislamu wengine wanasalimika na madhara ya ulimi wake. Angalia madhara ya ulimi wake ni ile heshima, hawatukani. Madhara ya mikono yake ni ile kutaka kumtoa roho na kumharibu kiungo. Huyo ndio Muislamu safi huyo. Akasema pengine muumini wa kweli ni yule ambaye wanasalimika watu na madhara yake. Hiyo ndio muumini. Bawaiq ni yale madhara kwa ujumla, kila aina ya madhara. Kama watu hawapati madhara kupitia wewe, basi wewe ndiye muumini wa kweli. Tena katika ya kwanza asema Waislamu, ya pili asema nasu, watu. Muumini wa kweli ni yule ambaye watu wanasalimika na madhara yake, hawapati madhara watu kwa ujumla. Maana Uislamu unathamini roho ya mtu, Uislamu unathamini viungo vya mtu. Uislamu umefikia mahala kumtetea hata mnyama. Huo ndio Uislamu. Tena mnyama achilia mbali kumuua, hata kule kumkalifisha mzigo pia ambao hauwezi, Mtume kamtetea, kamtakia amani pia. Mwenyezi Mungu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amewajibisha kukifanyia wema kila kitu. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Sasa ikitokezea basi kuna sababu za kuua, fa ahsinu al-qitla, kifanyeni vizuri basi kipambo cha kuua, fanyeni hivyo, msiwatese hawa. Waliyuhidda ahadukum shafratahu, na akinoe vizuri mmoja wenu kisu chake. Waliyurih dhabihatahu, na akipe raha kichinjwa chake. Ni kweli ni halali wewe kumchinja huyu ng'ombe, ndivyo alivyopangwa na Mungu. Basi kisu kifanye kikali, basi umkate mishipa haraka, basi afe haraka, basi usimwadhibu. Angalia, anachungwa eti hata zile raha zake za kufia mnyama pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazichunga hizo. Kwa hiyo Uislamu umekuja na huruma hata kwa mnyama. Imefikia mahala hata mnyama wako mwenyewe unaambiwa fakuluha saliha, na pia warkabuha saliha, waleni hao wanyama wakati wamefikia viwango vya kuliwa, na pia wapandeni wakati ambapo wamefikia viwango vya kupandwa. Sio kwa sababu tu ni punda wako ni mdogo unapanda tu, dini haitaki. Sio kwa sababu ni punda tu hana pa kushtaki unabebesha mzigo mpaka punda ananyanyuliwa namna hii, dini haitaki. Uislamu umewajibisha kumpa amani hata mnyama. Ndio maana kuna hadithi inayothibitisha kwamba yule aliyemnyima amani paka, akafikia mahala paka huyo akamfunga ndani, hakumwachia akenda akala mwenyewe wala hakumpa chakula, ataingizwa motoni. Paka tu. Kwa nini? Kwa sababu hakumpa amani ya roho yake, kamsababishia kufa. Paka, paka, paka. Huo ndio Uislamu. Kwa Uislamu unaangalia amani.
Katika kuitoa na katika kupewa. Kwa Muislamu hawezi kuwa ni sababu ya kuvunjika kwa amani hata kidogo. Kwa siku zote ukiona mahala amani imevunjika, kuna misingi iliyovunjwa. Mwenyezi Mungu aliniwezesha nikaandika kitabu nikaitaja misingi 15, 1, 2, 3 mpaka 15, kwamba amani ikivunjika, sema msingi huu umevunjwa. Amani ikivunjika, msingi huu umevunjwa. Na moja katika msingi tulisema jamii lazima isomeshwe dini ili jamii iwe na Mungu. Tulisema huo ni msingi. Kwa kila tukiamka, kama tunataka tuishi kwa amani, tutengeneze mpango wa hawa raia wawe wana Mungu. Tusiwape Mungu wakati wa viapo tu, maana wakati viongozi wakiapa, najua he, kumbe yule jamaa na Mungu. Ni jamaa bwana, tunavyomjua mie, kapora mke wa fulani, anaye alewa mpaka lala huko huko, lakini jana kapata cheo, mmemwona katika kitabu ana hapo bwana, kumbe ana Mungu bwana. Sasa huyu hatuwezi kumpangia ana Mungu siku ya kiapo. Yatakiwa tuwe na mfumo wa hawa raia wamjue Mungu, wawe na Mungu, kwa kuwa wenyewe wameachiana katika dini tofauti na hivyo Mungu alivyowaweka hawa. Maana Mungu angetaka angewafanya watu wote wakawa waumini, mwenyewe hakutaka hilo. Sasa kila mmoja ana Mungu wake, lakini hakuna Mungu anayemwambia huyo Mungu wako kwamba wewe kapige wenzako, katukane wenzako, kachukue mke wenzako, kachukue shamba la mwenzako. Hakuna. Hao hao miungu wote tofautiana. Sisi wetu Allahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sisi wetu twasema ndiye huyo na hakuna mwingine. Na kama kuna watu wana Mungu ambaye huyo ndiye mwenyewe, ni Mungu anayetamkwa na Waislamu kwa sababu hafanani. Miungu wengine wote wana kasoro, wanafanana. Maana Mungu akishazaa na wewe wazazi mnafanana. Lazima wewe huyo Mungu hazai. Na Mungu mwenyewe kama atakiwa apigwe misumari asulubiwe, kutakuwa na kasoro ya kushindwa nguvu kama unavyoshindwa wewe. Hilo ni tatizo. Lakini huku Waislamu huyu anaitwa Al-Qahhar, yeye ndiye mwenye kuwatenza nguvu waja. Ndio maana kila atakayetengeza Mungu wake, huyo Mungu wake huyo hana hoja atakazoshinda juu ya Mungu tunayemwamini Waislamu. Sio ndio tuna Mungu wa sawa, kwa sababu Mungu wetu hafanani, Mungu wetu hana mwanzo, Mungu wetu hana mwisho, Mungu wetu alitakalo huwa. Sasa wale miungu wengine wote hawana viwango hivyo. Sasa swali linakuja, tunachunga amani? Amani ni wajibu wetu, na popote ikipotea basi kuna misingi imevunjwa. Na nimesema wakati nimefanya utafiti, nimeandika misingi 15. Mmoja nimesema ni jamii ipewe dini. Hivi sasa kuna matukio ukiyasikia utajua wazi wafanyaji hawana Mungu. Huwezi kuwa wewe una Mungu, una mtoto mdogo ukamnyofoe mkono eti ukauza upate pesa. Mtu mwenye Mungu hafanyi hivyo abadan. Mtu mwenye Mungu ambaye anamuwaza Mungu, anawaza kiyama, anawaza kufufuliwa, anawaza adhabu ya kaburi, anawaza kwamba kiyama watu watahukumiwa kwa kile alichokifanya mtu, anawaza kwamba siku ya kiyama utanyang'anywa thawabu kwa mtu uliomdhulumu. Hawezi kunyofua mkono wa mtoto huyu. Wakati anyofua mkono wa mtoto hana Mungu huyu. Kwa hiyo hakukuwa na mchakato wa kuwapa watu Mungu. Na ndio maana tulishauri kwamba hivi sasa ni muhimu kila wakati watu waambiwe juu ya Mungu ili nyoyoni mwao kuwe na Mungu. Faida ya raia wakiwa na Mungu, faida yake ya kwanza watakuwa na hofu hata wakiwa faragha, kwa sababu mtu kama ana Mungu, Mungu anaye muda wote, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Mungu anaye huyo Mungu pamoja nanyi popote muwapo, si kwa sababu anamjua yule Mungu. Lazima kuwa na mchakato. Ni kweli serikali haina dini na iendelee kwamba haina dini, lakini raia kila mmoja dini yake. Lakini hawa raia imani za kama Mungu yupo wanazo, basi waambie nyinyi watu wa dini, hebu waambieni bwana hawa, andaeni vipindi, andaeni masomo katika mashule na katika mavyuo, ili muwaeleze hawa Mungu hataki haya yanayofanyika, ili wawe na Mungu. Tukamwambia msingi wa pili, baada ya hawa kama wawe na Mungu na yule Mungu wamshibe, ifikie mahala mtu anaacha dhambi si kwa kuogopa polisi, anamwogopa Mungu. Aache kumpiga mwenzake, anamwogopa Mungu. Aache kumtukana mwenzake, anamwogopa Mungu.
Aache kuiba mali ya mwenzake, anamuogopa Mungu. Si yule Mungu aliofundishwa naye. Kama hana ujue atakuwa haibi, anamwogopa polisi, anamwogopa mlinzi. Sasa mlinzi akisinzia au mlinzi akinunuliwa kwamba tuibe pamoja, lazima pataibiwa, mlinzi asaidii. Kwani mara ngapi tulisikia kwamba wale walinzi wa rushwa na wenyewe wamekamatwa hivyo hivyo? Maana yake atakiwa mlinde mtu asile rushwa, lakini rushwa ntamu na yeye akala, wakala wote wawili. Lakini kama angelikuwa na Mungu huyu asingefanya hivyo. Huu ni msingi muhimu sana umevunjwa. Tukaleta msingi wa siasa safi. Msingi wa pili kwamba raia hawa kwenye siasa waangaliwe hao. Waweza kugombana juu ya siasa. Sababu siasa ina wahubiri watamu ambao wanaweza wakahubiri mpaka zile nguvu ambazo unazihitaji Muislamu aziwekeze kwenye dini, Muislamu kaziwekeza kwenye siasa. Ile hamasa ambayo atakuwa aitumie hamasa hiyo kuendeshea dini, anatumia hamasa hiyo kuendesha siasa. Ile michango anayotakiwa kuitoa kwenye dini anaitoa kwenye siasa. Na wako watu wamefilisika kwa kutoa pesa kwenye siasa, lakini dini yao hawajaifanyia hata 10% ya mali zao. Wapo. Sasa basi siasa ili isiwe chanzo cha uvurugaji wa amani, iwe safi. Basi safi ni ipi? Ni ile siasa itakayoendeshwa kwa mujibu wa makubaliano. Yale makubaliano yaheshimiwe, kwamba bwana wewe, ili ushike madaraka fuata njia hizi na njia hizi, ukienda hivi haikubaliki. Na wewe nawe ili ubakie madarakani fuata njia hizi na njia hizi, ukienda kinyume haikubaliki. Kwa hiyo siasa safi ni watu kufuata yale mliyokubaliana. Maana wanasiasa wana kanuni zao, na ndio maana kanuni za kisiasa zikiingizwa kwenye dini hazikubali, sababu wana kanuni zao. Kanuni za kisiasa, kanuni za dini ukizingiza kwenye siasa hazikubali, sababu siasa ndogo, dini ni kubwa. Hata kuna wakati wanasiasa wakizidiwa hupenda kutumia dini ili mtu apate kura, lakini akishapata kura kupitia dini, akishashika haongozi dini, anayafanya yale ambayo Mungu hayataki. Kwa hiyo kaitumia dini kama upawa fulani hivi wa kuchotea mchuzi wa moto, ukishapoa upawa ule mwenyewe anakula zake mchuzi wake kwa mbali. Ya nadhani eti dini iko hivyo. Dini haiko hivyo. Dini ina mwanadamu muda wote. Kwa siasa safi ni msingi mzuri mno, na wanasiasa kama hata watahadhari, wanasiasa ndio wanaoongoza duniani kuleta visababishi vya uvunjifu wa amani. Na ndio maana popote pale ukisikia pana ugomvi wa kidini uchunguze. Inaweza ikatajwa dini juu ili kutengeneza huruma, lakini ndani ni siasa. Sasa takiwa mtu uwe macho sana. Unaweza ukaambiwa hapo kuna jihadi, kumbe jihadi yenyewe ni kupigana mwenzako apate uongozi. Akishapata uongozi ndio mwisho wa jihadi hapo. Sisi huku jihadi yetu ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ndio mwisho. Na ndio maana unaipigana naye akitamka tu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hapo ndio mwisho. Hata kama anasema uongo, si kazi yako ya kupekua watu kwenye nyoyo, uwezo huo huna. Lakini wanasiasa sasa akatumia dini ukaisa kama vile nikipigana nikifa na kwenda peponi, na mwisho inawezekana mpaka jihadi yako unampiga Muislamu mwenzako. Sasa jihadi gani ya Rabbi hii? Msingi wa pili ambao ni hatari sana ni siasa safi, na wanasiasa wanaongoza kuvunja kanuni wanazozipanga wao wenyewe, kwa sababu wanasiasa siku zote wanayahukumu mambo kwa kuzingatia upande, hawayahukumu mambo kuzingatia uhalisia. Au ndio maradhi yao. Upinzani na utawala. Hiki hiki ambacho anakisema aliye upande wa utawala, akihamia upande wa upinzani anakikataa, ingawa alikikubali. Kile kile alichokisema kule upande wa upinzani, akihamia utawala anakikubali, ingawa alikikataa kule. Kwa hiyo mizani ya kisiasa ya kupimia mambo ni mizani mbovu, kwa sababu inayapima mambo kwa kuzingatia upande ulipo, haiyapimi mambo kwa kuzingatia uhalisia. Lakini dini inapima mambo kwa kuzingatia uhalisia. Lakini dini pia inaangalia kupata na inaangalia njia. Siasa inaangalia kupata, haiangalii njia. Hilo ulijue. Dini inaangalia kupata na inaangalia njia. Siasa inaangalia kupata tu, haiangalii njia. Ndio maana kwenye dini unaambiwa usimtukanie mwenzako Mungu wake, hata kama nia yako ni kumsilimisha. Nia nzuri kweli, lakini usifanye, sababu inaangaliwa njia, usifanye hiyo katika dini.
Usifanye. Na ikifikia mahala unambana mfanyakazi wako, usimpe chakula, ateseke, akitaka asilimu, unaambiwa njia hatuitaki. Nia yako ni njema ile ya Muislamu, ila njia hiyo hatuitaki. Yaitwa ikrahi hiyo, njia ya kulazimisha, hatuitaki hiyo njia. Angalia dini na angalia na njia dini ilivyo. Angalia dini na angalia mfumo. Lazima uwalinganie watu kwa hekima na mawaidha mazuri. Huwezi nyamaza, usimsaidie Mungu. Kwanza Mungu hajashindwa. Wewe unafanya kama ibada, si kwamba eti Mungu kashindwa unamsaidia wewe. Hapana. Kwa hiyo dini inaangalia kupata, inaangalia na njia, lakini siasa haiangalii njia. Ndio maana duniani ziko serikali zimepatikana kwa njia ya mapinduzi. Sababu serikali nani hizi hivi siasa haiangalii njia, siasa inaangalia kupata. Yaani ukishapata wewe mashaallah, umepataje? Hatutaki habari hiyo. Kama hatutaki, iache. Mashujaa hawa. Sasa hiyo kuichukua ukaifanyia mstari yataka utulivu. Ndio maana tunasema kiashiria hiki cha uvunjifu wa amani kupitia siasa ni pale wanasiasa wanapovunja makubaliano waliyokubaliana wao wenyewe. Kitu cha tatu ambacho ni cha hatari na ambacho kwa sasa kinaongoza duniani na hapa nchini kwetu kinaanza kuota mazizi. Msingi mkubwa wa amani ni raia kutii na kuheshimu mamlaka. Raia kutii na kuheshimu mamlaka ni msingi mkubwa sana. Raia kutii na kuheshimu mamlaka ni msingi mkubwa sana. Na popote pale raia anapopinga mamlaka na asiheshimu mamlaka, hapo ule moto wa uvunjaji wa amani kauchokoza. Kwa sababu dini inataka mamlaka iwepo. Dini inataka mamlaka iwepo. Hata mtaalamu mmoja alisema jamii itakayoishi kwa kiongozi dhalimu kwa miaka 60, jamii hiyo itakuwa ina nafuu kuliko jamii itakayoishi kwa usiku mmoja tu hamna kiongozi. Jamii itakayoishi kwa miaka 60 bila kiongozi na jamii kwa siku moja bila kiongozi, jamii maana situna sana ala imami jairin, ni jamii itakayoishi kwa miaka 60 chini ya kiongozi dhalim anawadhulumu raia wake kwa miaka 60, jamii hiyo ina nafuu, sababu kiongozi yupo ila anadhulumu, kuliko jamii itakayoishi kwa siku moja tu, kwamba siku hiyo hakuna kiongozi, kila mmoja afanye atakavyo siku hii moja, kwamba kuanzia leo uko ualiye wewe na hakuna atakayekwambia wacha, kwa sababu si hakuna uongozi. Sasa ile siku moja mtakayokaa hakuna uongozi ni siku mbaya zaidi kuliko miaka 60 ya kiongozi yupo ila anadhulumu. Mfano huu ni mfano wa hakika kabisa kwamba hakuna wanadamu wanaishi bila kiongozi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha, hata mkienda safari watu watatu, wakitoka watu watatu kwenda safari, na wamfanye mmoja wao kuwa kiongozi. Mmoja, watatu, hebu fikiri, watu watatu lazima kiongozi, watu watatu. Sasa kiongozi ili awepo, yule kiongozi lazima atiiwe. Akisema kaa, unakaa; simama, unasimama; nenda, unakwenda; rudi, unarudi. Huyo ndio kiongozi. Akiwepo tu hakuna kutii, hizo ni box, sio kiongozi. Mnapoamua kwamba sasa kiongozi akisema hili tutasema hatutaki, amani itavunjika, sababu hapo kiongozi hamna sasa hapo. Na hapo ndipo penye ugomvi wetu tukiwashauri waumini, jamani, maandamano yoyote mtakayoandamana yakikosa baraka za viongozi, dini haiwezi kuyakubali, kwa sababu maana yake wewe unasigana na wale viongozi, mnasigana. Kusigana Kiswahili fasaha, yani mnapingana. Yani wakati mnapingana, maana yake wewe unaamini hakuna kiongozi, ufanye utakavyo. Mimi nimeamua nataka kuandamana kwa sababu ni haki yangu ya msingi. Sawa sawa, ni haki yako, lakini kuna haki, kuna na wajibu. Wakati wewe unaandamana, ni haki yako kuandamana, umeondosha wajibu wako wa kumpa amani muuza mchicha na muuza vitumbua kwenye ile barabara unaopita wewe.
Mkodisha baskeli, mkodisha teksi, mfungua duka, anayekwenda hospitali kumpeleka mgonjwa, ujue hapati haki hiyo kwako, hilo lijue. Wakati barabara imejaa maandamano yameshtadi, gari ya hospitali haiendi, hilo lijue hilo. Muuza mchicha hauzi na muuza matembele na muuza maandazi ambaye naye pia ni haki yake vile vile. Kwa hiyo wewe, haki yako wewe ya kuandamana umeondosha wajibu wako wa kumpa amani muuza pilipili na muuza mbigili. Hilo silisahau. Kwa usiangalie upande mmoja tu. Ndio maana mwenye mamlaka ndio ana wajibu kuwapa haki watu wawili, huyu anaandamana vipi na huyu anauzaje michicha yake. Akisema bwana maandamano, bwana mimi ninavyoona bwana, basi lazima umsikilize, kwa sababu huyu anasimamia haki za watu wawili. Nasema hapana, mimi nitaandamana. Dini yasema a, ili wewe ufanye jambo lolote lile, alafu hilo jambo mamlaka hailitaki, dini inalitia kwenye mizani. Likiwa jambo hilo ni wajibu kidini, likiwa jambo hilo ni wajibu kidini, maana yake mamlaka inakataza jambo la wajibu kidini. La ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hapana kumtii kiumbe yoyote katika kumwasi muumba. Hapo sisi watu wa imani tutaambia hapana, andamaneni, kwa sababu hili jambo kaliamuru Allah, na Allah akishaamuru, mwanadamu akiamuru mbadala, unashika la Allah. Huo ndio Uislamu unavyosema. Sasa unaliweka mezani hilo jambo. Je, ni kweli kama mimi sikuandamana leo napata dhambi? Kama unapata dhambi, ndio atakiwa ambie bwana mtawala, mimi na maandamano kesho kutwa. Tena basi, mtawala unapopinga mamlaka yake lazima uyapinge huku na mheshimu. Ndio moja katika sheria ya Kiislamu ilivyo. Yaani mtawala sikasema kitu fulani ambacho hicho kwako wewe kidini ni haramu, watakiwa hicho kitu usikifanye, lakini umuheshimu na bado umwambie niko chini ya utawala wako. Hiyo ndio dini. Lakini la haramu hufanyi lile ambalo kaamrisha, lile la halali ambalo ni wajibu ufanye huachi, ingawa yeye kakataza. Lakini dini, ukikosa dini umeumia, hairuhusiwi. Kama tukasema msingi huu kwa sasa unaota mizizi. Na kwa nini uote mizizi? Kwa sababu kupingana na mamlaka ndio mbolea ya kukuza vyama. Ukitaka chama chako kipate watu wengi, pingana na mamlaka. Kila vile ukipingana, asubuhi ikitokezea fujo, unapata wateja wengi. Sasa dini haitaki hivyo. Dini inataka mchezo uende vizuri, kwa sababu watu wasidhurike. Na wanasiasa ni wataalamu wa kutengeneza fujo, kisha fujo ikiisha wanakaa mezani kuwajadili wahanga. Wao hawai wahanga kwa sababu ni wataalamu. Kawaida ukisikia kumetokezea fujo, alafu wale wanasiasa wanakaa mezani na watawala ambao ni wanasiasa wenzao pale, wanakaa mezani kuwajadili wahanga ambao washakufa huko, washakatika miguu, washaacha watoto yatima, washaacha wazee wao hawana wa kuwahudumia. Wana utaalamu wa kuchuja safari hii hapa wahanga ni kina nani? Wahanga ni wale, alafu wanawaamuru wahanga ili wale wahanga wadhurike, alafu wanakuja kukaa kujadili wale wahanga kesho yake. Hao ndio wanasiasa hao. Kama huwajui au viongozi wa dini hatukai chini tukawaambia watahadharini wanasiasa hawa ni viumbe hatari, na wanasiasa hawa ni ndugu, hilo lijue. Usije ukadhani kwamba wanagombana kila siku hawa, hapana. Hawa wakishaupata mkato wanakaa pamoja kuutafuna pamoja. So wakati unadhani kwamba hapana, huyu na huyu hawapatani, hawafanyeje? Hapana, waangalieni wanasiasa ni viumbe hatari, wasiwaingize katika fujo. Sasa Allah Allah, huu msingi wa tatu huu wa kuheshimu na kutii mamlaka ndio msingi unaokuambia wewe bwana, wewe ukiambiwa jambo na wanasiasa lipime. Mamlaka ya nchi inasemaje? Inasema hapana, shika mamlaka inavyosema. Ukiamua wende wewe mwenyewe, haya nenda, ila madhara utakayoyapata hayabebwi na dini. Kwa nini hayabebwi? Hayabebwi kwa sababu kutii mamlaka sio hiari. Kutii mamlaka ni lazima, na dini inaamuru wewe kutii mamlaka, dini inaamuru hivyo. Sasa msingi huu sasa hivi unavunjwa na wanasiasa. Ukiingia kwenye mitandao utakuta huu msingi wa kutii na kuheshimu mamlaka, maana yake ni kutii na kuheshimu walioshika mamlaka, ndio maana yake. Ukiingia kwenye mitandao leo Waliobahatika kuwa katika vyama vya upinzani, baadhi yao wanadhani eti vile mtu kuwa ni mpinzani ndiyo uhalali wa kumkejeli kiongozi wa nchi. Wanadhani hivyo, wanadhani eti vile kwamba ni kiongozi wa chama ndiyo uhalali wa kuweza kubishana na mamlaka ya nchi. Maana kwamba kwenye nchi kuna mamlaka mbili, sasa zinabishana zile mamlaka mbili. Wanadhani eti kuwa katika chama ndiyo kinatengeneza uhalali huo, na huo ni uongo. Kuwa katika chama hakutengenezi uhalali wa kuwa na nchi katika mamlaka mbili. Mamlaka ni moja tu. Kwa mamlaka kuu ikiamrisha basi, huwezi ukasema serikali yasema maandamano hakuna, lakini chama changu kimesema. Hiyo ni mamlaka ya pili. Mamlaka haziwi mbili katika nchi moja. Katika nchi moja mamlaka ni moja tu, na wale wenyewe viongozi wa vyama ndani ya vyama vyao pia hawataki mamlaka mbili. Hayo ndio maajabu. Ndani ya vyama vyao ukijitia wewe wataka utengeze mamlaka yako, hukai, utaondoshwa haraka sana. Kwa mamlaka hapa nao mwenyekiti bwana, wewe vipi? Kama ndivyo kamati kuu ikae, si halmashauri kuu itoe baraka. Sasa kamati kuu haijakaa, wewe bwana, haiwezekani na hutokaa. Lakini kwenye nchi mamlaka ziwe mbili, ile kule mamlaka halali ya nchi na hapa kuna mamlaka ya upinzani. Hicho kitu hakikubaliki. Na si watu wa dini, ni wajibu wetu kukikemea, kwa sababu tunawajua wanasiasa wakishavuruga nchi huwa wanakaa chini kule ubaba pamoja, ndugu hawa, jioni nakubaliana, wanacheka. Na ukiangalia mitandao utawaona kuna wakati hawa wanasiasa wanakutana katika mambo yanayowakusanya, wanakaa pamoja, wanacheka pamoja, wanafurahi pamoja. Wakati wakiyafanya hayo, wale wahanga hawana miguu, shakatwa. Wale wahanga washaacha wake zao eda, wale wahanga washakaa mashamba yao yameharibika tayari, wao wanacheka pamoja. Ndivyo walivyo katika sura hii. Sema tuambie, dini inasema, mamlaka ikisema hili hapana, hapana, hiyo ndio dini. Mamlaka ikisema hili fanya, fanya, hiyo ndio dini. Mamlaka nyingine ikisema sema hapana bwana, katika nchi hakuwezi kuwa na mamlaka mbili, katika nchi mamlaka ni moja tu. Sasa Allah Allah, hicho ni kiashiria cha uvunjifu wa amani, kiashiria cha kutokuheshimu mamlaka, kiashiria cha kutoheshimu mamlaka au kuidharau mamlaka au kutii mamlaka nyingine huku ukidharau mamlaka iliyopo. Unaangalia katika mitandao, mkuu wa nchi akizungumza, kamaliza kuzungumza, anatokea mtu mwingine eti kwa sababu tu ana mamlaka ya kichama, naye anaweza akamzodoa rais. Unajua kuzodoa kwa Kiswahili jamani? Kuzodoa ni kama vile kusema jambo kwa kumwaibisha mtu na kumkejeli mtu. Mamlaka haikejeliwi. Mamlaka ikikejeliwa, maana yake hiyo ni dalili ya kudharauliwa, na ikidharauliwa itakosa nguvu, na ikikosa nguvu, raia wakiondoa utii kwa mamlaka, nchi haina amani, na halikubaliki hilo abadan, halikubaliki. Kwa anatakiwa anayezodoa mamlaka ambapo we tafuta lugha, unaongea na mamlaka, hata kama jambo hulitaki au una hoja nalo kwamba haliko sawa kwako, lieleze kwa lugha ya kitaalamu, sio lugha ya kuzodoa, sio lugha ya kukejeli. Huwezi kukejeli mamlaka ya nchi, dini haikubali kabisa. Kajisemeaje? Man arada an yansaha lidhi sultanin fala yubdihi alania falyakhudh biyadihi fa in sami'a fadhaka wa illa kad adda alladhi alayhi. Ninavyotaka yoyote mwenye kutaka kumnasihi mtawala aseme naye kwa utaratibu, ndio falyakhudh biyadi, aseme naye kwa utaratibu. Akisikia mtawala, alhamdulillah ni kheri. La, ujumbe wako wewe ushafika, huwezi ukaa ukamzodoa kiongozi wa nchi, haiwezekani. Kwa sababu sisi watu wa dini tukiachia watu wakimzodoa kiongozi wa nchi, hiyo ni dhambi kwanza, lakini pia tunajua mwisho wake ni nini. Kisha wakishabambana, joto ni kali, wataanza wenyewe, oh, viongozi wa dini twawaomba mkae, mtumie busara zenu na hekima zenu, kwa sababu hali hii imekuwa tata. Viongozi wa dini hawakupaswa kuchukuliwa wakiwa tata, walipaswa wachukuliwe mapema ili watengeneze misingi, kwamba misingi ni hii, dini inaharamisha haya mnayoyafanya nyie, dini haitaki haya, dini yataka hiki na hiki na hiki na hiki, hiyo ndio dini. Sasa Allah Allah, nimeitaja leo misingi mitatu kutokana na muda, kwamba kuna msingi wa jamii ipewe dini ili nchi iwe na amani. Kuna msingi wa siasa safi ili nchi iwe na amani, Na kuna msingi wa kuheshimu na kutii mamlaka. Kwa tukimwona yoyote anaandaa mpango wa kupinga mamlaka, mamlaka ya nchi yasema hakuna maandamano, tumepiga marufuku, alafu mamlaka nyingine yasema tutaandamana tu, ni haki yetu, yatakiwa hii mamlaka ya pili usiisikilize, kwa sababu huyo anayesema ni haki yake anasema uongo. Siku ya maandamano yakipita barabarani, muuza vitumbua hawezi kuuza siku hiyo, muuza mchicha hawezi, mwenye duka lake na ana akili timamu hawezi kuliacha wazi, kwa sababu waandamanaji wanaweza kushikwa na kiu wakaingia dukani wakaondoka na maji yote. Sasa huyu ana mwenye mamlaka asema, bwana wewe usiandamane, wasema nitaandamana ni haki yangu. Na muuza duka na leseni pia ni haki yake. Sasa huoni kama wamzuia kuuza? Mwenye biashara ya taxi naye atakuwa hawezi kupita katikati ya maandamano. Muuza pweza barabarani na sahani yake naye hawezi kupita, au si raia naye huyu? Kwa dawa yake takiwa tukae, acheni maneno haya ya kisiasa ya kuvuruga nchi. Kuna kamfano kadogo tukako jirani hapo mlikaona vijana kila saa wanadai kwamba hapana, waitwaje Gen Z? Si Gen Z ni ya amani bwana, sisi hapa mambo yetu ni ya amani. Rais wetu si kafanyaje? Sisi ni amani. Hiyo amani, kile ukifungua video moja waona watu wameingia dukani waondoka na TV za watu, maandamano ya amani hapo. Hiyo amani tumeona mpaka watu walilivamia bunge lao wenyewe wamelivamia, wengine wakatoka na bakora, sijui ile bakora yasaidia nini. Hiyo amani tumeona barabara zimefungwa na maji mawe yaliyojaa barabarani. Hiyo amani tumeona video watu warusha mawe kuwapiga polisi wao, polisi wao wanaowalipa kwa hela zao. Nasema maandamano ya amani. Amani gani hii ya Rabbi? Sema tuambiane, amani gani ambayo mtu achukua jiwe kumrushia mtoto wa mwenzake polisi wala hamjui? Si ajabu jirani yako huyo kaajiriwa tu kazi ya upolisi, kaja anazuia usiandamane, wampiga jiwe, ndio kosa lake. Haya, ushampiga jiwe, umemuua, siku ya kiyama umwambia nini Mungu? Kwamba nilikuwa nampiga jiwe yule kwa sababu nipate haki yangu ya kuandamana. Nini? Unamuua mwenzako hivi hivi, mtoto wa mwenzako hivi? Wale ambao watoto wao wameuawa, wakija leo wakajipanga wale, kuna hoja ya kuwajibu wale? Amani haipatikani kwa kupinga mamlaka. Mamlaka ikisema lazima utii, hiyo ndio ndio. Mamlaka ikisema hapana, hapana, ndio ndio. Na amani itavunjika kwa watu kukejeli mamlaka. Kukejeli mamlaka ni kumkejeli mkuu wa mamlaka na wasaidizi wa mamlaka, hiyo ndio kukejeli. Kwa tusiwaache, tuwape nasaha. Mtu mpe nasaha, usimwachie mtu. Mwanadamu mwingine kaumbwa, ukisema naye sema naye kwa sauti ya chini, kaumbwa hivyo. Kwa unasema naye kidogo dogo mpaka Mungu amfungue ajue kosa ambayo anafanya. Na kuna wengine malezi huwezi kujua. Sababu kuna mtu mwingine nyumbani kwake malezi, anamwambia babake, baba, baba lete glasi ya maji. Mwingine malezi yake aliyopata yako hivyo. Lakini wewe sio tu kumwambia mzee naomba, unasimama hasa, alafu mzee anaamua kusogezea. Malezi tofauti. Sasa huwezi ukachanganya malezi, pengine dini, pengine ukaa na busara, pengine kuiga mataifa mengine ya uongo. Maana kuna watu akifungua kale kasimu kake, anachokiona nje ya Tanzania aona hichi ndio sawa. Hakuna sawa, tembea duniani uone. Duniani unaweza ukatembea, ukitembea tu wallahi utaona Tanzania ilivyo nzuri. Wewe kama hujatoka. Kuna wakati nimekwenda Nouakchott Mauritania, nikapita transit Bamako Mali. Sasa tayari Mali kuna matata kidogo. Ile airport tu pale, wewe raia mgeni unapata hofu. Kuna matata tayari pale. Wewe ukisikia zetu katikati hapo marais wao wamekuwa wale jamaa waliovaa makombat. Jua pana matata, matata na wajua pana matata. Sasa ukiingia kama ni airport nchi ambayo rais wake kavaa combat, vile ukiingia tu mwenyewe utahisi kwamba hapa sio kama kwetu. Unaanza kujenga hofu. Sisi hapa tunaishi kwa amani, tutulie kwa amani, tulee watoto kwa amani. Twende, anayetaka utawala aende kwenye sanduku la kura atusomee sera zake, wala si hatuna tabu. Tukigundua kama kweli unafaa una akili timamu, tutakupa si, hamna tabu. Lakini tukigundua kama tukishakupa ndio tumechochea moto, hiyo hapana. Sasa Allah Allah, kila mmoja azingatie misingi ya amani. Amani gani? Wewe ni wajibu kutoa na wewe ni haki yako upewe. Hata kuandamana, ambie kuandamana ni haki yako, Lakini na wewe una wajibu wa kunipa mimi haki yangu ya kuuza chapati zangu na kuuza vibogwa na kuuza matembele, na mimi nina haki hivyo hivyo. Usikajipa haki wewe peke yako. Ukijipa haki peke yako umekosea. Lazima udai haki yako na utoe wajibu wa watu. Mwenyezi Mungu atupe amani katika nchi yetu na atujalie ni wenye kupendana na atuondoshee viashiria vyote vya uvunjifu wa amani, ili tuishi kwa amani, tulee watoto wetu na tumwabudu Mola wetu ambaye hana mshirika, na atupe mwisho mwema ya Rabbal Alamin. Tunakuomba hilo, tupe amani katika nchi yetu, na wenzetu pia wengine wape amani, wasiwe ni mfano wa kuvunjika, wawe ni mfano wa kufaa, kwamba tuwe na amani kama akina fulani, sio tuwe mfano wa kuvunjika kwa amani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.